Kwa database ni karibu 70,000, na leo pengine wale watapata vitambulisho na wale wametolewa kwa database ni 20,000. Nafikiri zaidi ya 50,000 bado wamebaki, na kwa sababu watu wengi hawakuamini hili jambo itafua dafu, kwa hivyo hata hawakutaka kuja. Mimi nasema kuna wakimbizi wameoa Wakenya na Wakenya wameoa wakimbizi. Kwa lugha ya Kimombo inaitwa mixed marriages. Hawa watoto wao na hawa wameoana wanahitaji kupatiwa sheria ya Kenya kulingana na constitution yetu. Hawa pia wakitolewa, wale watabaki refugees watakuwa wachache wachache mno. Mimi nataka kusihi serikali kutoka sasa tupeane extension na tena tuangalie wale wamekuja kwa sababu ya kuona wale wa Kenya wameoa refugees na wale refugees wameoa wa Kenya na watoto wao, kwa sababu hao pia wanaweza kuwa wa Kenya. Ya tatu, mimi nataka kutoa shukrani kubwa kwa UNHCR kwa sababu hili jambo ilifanyika kwa kushirikiana serikali ya Kenya na UNHCR na pia Kenya Human Rights Commission walikuwa wametetea wale wameathirika katika nchi hii. Mimi nataka kuwapatia hao wote shukrani. Ya mwisho, mimi nataka kuwashukuru wananchi wa Garissa na wale wamekaa mkoa wa Kaskazini Mashariki. Najua wale wameathirika katika database ya refugee, kuna watu wa Tana River, kuna watu wa Mombasa, kuna watu wa Nairobi, kuna watu wa Isiolo, kuna watu kila mahali. Na kwa leo najua hii watu wamefaidika, wako watu kutoka kila sehemu ya Kenya. Lakini mimi nataka kuwasihi wale watapata vitambulisho. Kwa leo najua madaktari, walimu wengi wako na vitambulisho hapa ndani. Na wale watapata, tunataka mchukue hii fursa, mchukue kitambulisho, mchukue voter registration, mchukue kura yenu ili muweze kufanya ile kitu inaitwa civic rights.